Kupitia taarifa za mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali au CAG, TAKUKURU wameweza kupata taarifa muhimu za kufanyia kazi katika mapambano dhidi ya rushwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, siku ya leo pia tunazindua mkakati wa taifa dhidi ya rushwa na mpango wa utekelezaji awamu ya tatu, yaani National Anti-Corruption Strategy and Action Plan Phase 3. Mkakati huu tutakaozindua leo, ambao utatuzindulia leo hii muda si mrefu, umedhamiria kupunguza rushwa katika nyanja zote kwa kufanya yafuatayo. Moja, kuweka kipaumbele kwa sekta na maeneo yenye mazingira shawishi kwa rushwa. Mbili, ni pamoja na kusimamia kikamilifu utekelezaji wa sheria za mapambano dhidi ya rushwa. Tatu, kuimarisha na kuwezesha umma kushiriki, kudai haki na uwajibikaji wa serikali.
Nina furaha kubwa kuungana nanyi ili kwa pamoja tutimize lengo la kujenga uchumi wa taifa kwa kuhimiza uzingatiaji wa misingi ya maadili, haki za binadamu, uwajibikaji, mapambano dhidi ya rushwa katika maadhimisho haya. Na lengo kama alivyosema Mheshimiwa Waziri ni kupunguza gharama, lakini kuwasogeza na kufanya kazi kwa karibu zaidi. Ni imani yangu kwa umoja huu tunaoshuhudia leo ni hatua moja mbele katika kuhakikisha serikali na taasisi zake zinaongeza au zinaongea lugha moja katika kusimamia maadili nchini. Ndugu wananchi na wafanyakazi wote wa serikali, nimependezwa sana na namna mlivyojitoa kwenu kwa wingi kuja kushiriki nasi leo hapa. Natambua mna majukumu makubwa au mna changamoto kubwa ya kuhakikisha taifa linasonga mbele kwa kuwa na maadili mazuri na kwa mtazamo wa Tanzania. Nasema taifa lisonge mbele kwa maadili mazuri na mtazamo wa Kitanzania kwa sababu tunajua kwamba mapambano dhidi ya haki za binadamu, rushwa na utawala bora hayana formula maalum. Kila pahali yanatekelezwa kwa vigezo vinavyofiti nchi ile na kuangalia maadili ya nchi husika.
Kwa namna pekee tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa ujumbe aliotupatia kwamba tujisafishe kwanza sisi taasisi tunazosimamia maadili na utawala bora ili tuwe mfano kabla ya kwenda kusafisha taasisi nyingine. Naamini viongozi wetu, katibu mkuu, makatibu wakuu, mawaziri wa wizara mbalimbali waliokuwepo wamesikia na wataweza kulifanyia kazi jambo hilo. Kikubwa ni sisi watumishi wa umma kila mmoja kujitoa na kuhakikisha kwamba anatekeleza kwa vitendo kauli na maagizo ya serikali ya awamu ya tano ambayo ni kuwa na utumishi wa umma ambao hauna vitendo vya rushwa, ufisadi, uzembe, ukosefu wa nidhamu na vitendo vingine ambavyo vinaharibu taswira ya utumishi wa umma.
Imesisitizwa pia maadili ni sio upande mmoja tu, ni maadili yanaanzia hata katika ngazi ya jamii. Kwa hiyo wote kama wadau wa maadili tunapaswa kuhakikisha kwamba tunazingatia, tunahimiza uadilifu kuanzia kwa wale watoto mpaka tunapoendelea. Kama hawa watoto tukiweza kuwafanya wakawa wanazingatia uadilifu, tunaamini kwamba wakifika katika utumishi wa umma watakwepo waadilifu. Tumepokea maagizo yote ambayo yametolewa, na sisi kama Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma tutaenda kuyashughulikia kwa wakati na kutoa mrejesho kwa wadau wetu.